Aliyeshindwa kakubali kushindwa, na aliyeshinda na wakumbatia walioshindwa. Na kama kuna mtu katika wale hajaolewa aje ni muoe. CCM oye! Kama kuna mgombea mwanamke katika wale ambao hakushinda aje, bado iko nafasi moja. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, burudani ya Ilala ndio hii. Sisi hatuna makubwa, mambo yetu ni kuhakikisha kumsimamia rais, kura za rais na Mama Samia, madiwani na wabunge wa mkoa na wa taifa, kazi za kuzunguka nyumba kwa nyumba, kazi za kuzunguka kwenye vijiwe. Kwanza hiyo sio tabu kwetu, ndio asili yetu. Siku zote tuko kwenye vijiwe, tuko kwenye vijiwe vyote hivi vya jimbo Ilala. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nawapongeza wenye viti wa mitaa, wenye viti wa mitaa kata zote 10 walipita kwa kishindo, lakini wenye uwezo wa kusimamia ilani ya chama cha uchaguzi. Hongereni sana wenye viti. Lakini hatuwezi kushinda kama hatupigi kura. Tunatakiwa ikifika saa 3 asubuhi vituo vote tumeshamaliza. Hao jamaa kama watakuja wakute maboksi yao hayana nafasi, wanarudi na kura zao nyumbani. CCM oye! Tunahakikisha na tunamwomba Mwenyezi Mungu inshallah ampe nguvu na imani na afya njema rais wetu, viongozi wetu wote, wananchi wote wa Tanzania. Sio tufanye uchaguzi tu. Mungu awapeni makumi mengine 10 ya miaka 100 tuweze kuishi na kuhakikisha taifa letu linakwenda mbele. La mwisho, amani. Uchaguzi huu utafanywa kwa amani chini ya Rais Magufuli na chini ya vyombo vya dola. Vyombo vya dola hivi, mimi nishakuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya bunge miaka 15. Nimefanya kazi navyo, navijua uwezo wao na najua uadilifu wao na najua uzalendo wao. Hawa hawachokozwi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wamejitokeza vidudu watu kuchana picha za wagombea CCM. Tunayasema hapa, msichane picha za CCM wala msichane picha za chama chochote. Tusimamie usawa, tukawamalize kwenye kura. Na atekechana picha, wallahi tutamsomea Albadili mshusha mshipa. Tutamshusha mshipa, atashindwa hata kutembea, hata akiwa mtoto miezi 6 atavaa peni ya kiroba. CCM oye! Baada ya maneno haya, namwombea tena kura Mheshimiwa Rais. Na hawa madiwani wetu viti maalum, hawa ndio nguzo ya manispaa. Bila hawa mambo yaendi. Hebu simama mwalimu mara moja. Simama. Mmeuona mwiba huo? Mmeuona mwiba wa CCM? Wanawake wazuri wako CCM. Mama wazuri wako CCM. Baba wazuri wako CCM. Mheshimiwa Tumike simama, mbunge wa Bonyokwa, wakusai wakuone. Mheshimiwa Tumike simama, simama, simama mamangu. Ndio ukubwa huu.
Timike mmemuona? Timike mmemuona? Yuko wapi? Yuko wapi?
Umeona mzigo? Ndio CCM. CCM miiba ukitaka ipo. Ukipenda mzigo kama Side upo. CCM oye!
Magufuli ni kiongozi alirudisha heshima ya chama chetu na heshima ya taifa letu duniani. Leo mafisadi wameanza kuelewa mpango mzima wa Magufuli. Na sifa ya kiongozi ni vitu vitatu: awe mkali, mwadilifu na awe na huruma. Na vyote Magufuli anavyo. Kwa tunapomwombea kura Magufuli, tuna uhalali wa kumpa tena miaka 5 aweze kutuongoza na aweze kuinyosha na kutubadilishia taifa letu kama anavyofanya sasa hivi. Katibu wa vijana amesema tuna viwanda vipya vitahitaji vibarua, vitahitaji wafanyakazi na hasa wasomi. Na vibali wa tathmini ya athari za mazingira vinatolewa na ofisi yangu. Kwa hiyo tutasema kabisa mwekezaji yoyote anayechelewa kupata kibali cha afya ya tathmini ya mazingira aje apewe, na tutamsaidia ili aweze kuendeleza viwanda nchini mwetu. Nani kama Magufuli? Wangapi tutampa kura Magufuli? Asanteni. Magufuli anachaguliwa na mama yetu Mama Samia. Nani kama mama? Na ndio mlezi wetu katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tarehe 28 kama alivyosema Haji, Ilala tumezoea kubweteka. Mwaka 2015 karibu tupigwe. Kura alizopata rais alishinda, lakini hazikuwa za kutosha. Kura alizopata mimi nilishinda, lakini hazikuwa za kutosha, sababu watu waliamua kuamini tutashinda bila kupiga kura. Uchaguzi wa mwaka huu tunataka asilimia ya rais isiwe chini ya 95. Tutampa nini? Kura. Tuseme oye. Rais wetu ni mcha Mungu, mpenda ibada na apenda kuabudu Mungu. Tumenusurika na majanga ya korona sababu aliamini Mungu yuko juu ya ugonjwa. Wote tulifunga hapa na Mungu ametunusuru. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hilo na mengine ambayo anataka kuyaleta, na inshallah tutavuka salama, na inshallah tutatoka kwenye uchumi wa kati kwenda uchumi wa juu. Barabara zinazojengwa, madaraja yanayojengwa, kuna daraja jipya Selander Bridge linaitwa Tanzanite. Yote haya ni maendeleo. Umeme umeanza kuimarika, hatuna shida ya maji Ilala. Kero ndogo ndogo zipo, na hasa kero za kutokutaka kuchukua mikopo. Dada zangu wa Ilala, dada zangu na kaka zangu na ndugu zangu wa jimbo la Ilala, mikopo hailetwi nyumbani, lazima ujaze fomu, udhaminiwe ndio upate mkopo. Sadi kazungumzia shule sekondari ya Kasulu. Hatujawahi kuwa shule ya ghorofa katika kata Ilala, lakini Sadi na madiwani na mimi tukahakikisha tunajenga shule sekondari mpya ya ghorofa Kasulu, ili watoto wetu waweze kusoma kwa amani kwenye kata hii. Asitoke mtu kwenye jimbo la Ilala kwenda kusoma Kivule au Chanika. Tunataka wasome kwenye maeneo yetu ili wazazi muwe na imani mtoto wa kike akienda shule anakwenda salama na anarudi salama. Nani kama Magufuli? Huyo ndio Magufuli.
Leo utamnyima kura kweli? Mwanamume mashine Magufuli utamnyima kura? Magufuli oye! Kwa mimi naomba wale wenzetu, wacheni tuwachekele mimba, mtoto si wao. Watoto wote wa CCM. Hatujawahi kuwa na rais aliamua kusomesha watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa kidato cha 4 bure. Anatumia bilioni 30 kila mwezi kusomesha wanafunzi. Yeye na Mama Samia ndio wameweka msimamo watoto wa Kitanzania waweze kusoma bure. Vyuo vikuu na shule za serikali sasa ndizo zinazofaulisha watoto, na watoto wengi wanakwenda vyuo vikuu, na hivi karibuni serikali imeamua kuongeza mikopo kwa wanafunzi kutoka form 6 wanakwenda kwenye vyuo vikuu kupata degree ya kwanza. Huyo ndio Magufuli. Machinga na mamalishe waliteswa kwenye taifa hili. Leo machinga na mamalishe wanauza biashara zao kwa amani, sababu Magufuli na Mama Samia wamesimamia haki za wanyonge katika taifa letu. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Tunawathamini walemavu. Walemavu ni ndugu zetu, ni mama zetu, ni baba zetu. Na mimi mke wangu yule pale, yule pale mke wangu. Msimone vile kuna shughuli pale. CCM oye!
Ndani au ya nje kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.